Sasa ni zamu ya wapenzi wa spoti. Michezo yote humu nchini isipokuwa ile inayofanya wachezaji kukaribiana au kugusana inatarajiwa kurejelewa mara moja. Hii ni baada ya waziri wa michezo Balozi Amina Mohamed kufichua rasmi kanuni za kurejelewa kwa michezo yote humu nchini. Shughuli zote za michezo zilikuwa zimesitishwa tangu mwezi Machi kutokana na mkurupuko wa virusi vya korona.
Wanamichezo wa humu nchini wamepitia nyakati ngumu bila kuwapo kwa mashindano makuu ya michezo tangu kusitishwa kwa shughuli za michezo kwa ajili ya mkurupuko wa virusi vya korona. Hata hivyo, waziri wa michezo Balozi Amina Mohamed kwenye mkutano ulioandaliwa kupitia video alisema michezo yote ambayo wachezaji hawakaribiani itarejelewa mara moja, lakini michezo inayowafanya wachezaji kugusana ama kukaribiana kama judo, karate, ndondi, chess na uogeleaji itaendelea kusimamishwa.
So private fitness clubs may reopen immediately and observe all the containment measures, including strict social distancing, sanitization, hand washing, among other measures as provided in the guidelines. Strict adherence is expected from gym owners and users in this respect. The management of all sports federations, management of training camps, sports academies, sports facilities, and other sports institutions shall ensure enforcement and compliance of these guidelines in order to secure the safety of our athletes, athlete support personnel, all staff, event organizers, and spectators. Further, all sports events shall be planned and executed in accordance with the Ministry of Health COVID-19 directives. I repeat that. Further, all sports events shall be planned and executed in accordance with the Ministry of Health COVID-19 directives. Ladies and gentlemen, these guidelines will change from time to time.
Michezo yote kwa wachezaji walio na umri wa chini ya miaka 18 pia itaendelea kusimamishwa. Amina alisisitiza haja ya vyuo na kambi za mazoezi kuhakikisha kuwa kanuni zote za kukabiliana na kusambaa kwa virusi vya korona zinafuatwa. Mkuu wa afya ya umma katika Wizara ya Afya Daktari Francis Kuria alisema kuwa wakufunzi na wasimamizi wote wa mechi watatakiwa kuvaa barakoa wakati wote uwanjani. Frederick Muoki, Darubini Michezo.